Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu kwenye maombi ya wafanyakazi.
The Bible talks about a lazy farmer who waits for the cloud to show on the sky for them to go and sow the seed.
Biblia inatuonyesha mkulima aliyekuwa mvivu ambaye alikuwa akingojea dalili ya mawingu ili aweze kutoka kwenda kupanda mbegu.
But there is always and almost a cloud somewhere on the sky.
Na kila wakati tukitazama mawinguni kuna lile wingu ambalo linakuwepo pale.
Those who make their efforts
Wale wanaoweka jitihada zao kutafuta, kuitafuta hiyo wingu,
to search for it, to look for it, they always see more than one cloud on the sky.
wanaona zaidi ya wingu moja mawinguni.
So what is my point here?
Kwa hiyo hapa kipi nachomaanisha?
My point is that waiting for the right moment
Nachomaanisha ni kwamba unangojea wakati sahihi.
is the excuse of many people to be stuck in life.
Kungojea wakati sahihi ni sababu ambayo wengi wanatumia kukwama kwenye maisha yao.
They are like that farmer.
Kama yule mkulima
They keep on saying, I'm waiting for the right moment
wanaendelea kusema nasubiria wakati sahihi, nasubiria wakati sahihi ili nifanye vitu, ili mimi nitende hayo.
for me to do things, for me to do that. But that is just an excuse.
Hiyo ni sababu tu.
The person who say, I'm waiting for the right moment,
Mtu anayesema nasubiria wakati sahihi
they don't even know when is the right moment and where is the right moment.
wala hajui ni wakati gani, ni siku gani wakati sahihi.
Now, let me tell you when and what is the right moment.
Ngoja nikwambie ni muda gani, wakati gani ni sahihi.
The right moment is your effort.
Wakati sahihi ni jitihada yako.
If you put an effort
Kama ukiweka jitihada na kutafuta na kutafuta na kufuatilia, unaendelea kujaribu, unafanya tena, mwishoni
and search and look for and go after, you keep on trying, you keep on doing it again. At the end, the moment of your success comes.
ule muda wa mafanikio utakuja,
The moment of your prosperity comes.
ule muda wa wewe kufanikisha utakuja.
So stop waiting
Kwa hiyo acha kusubiri, fanya kile unachopaswa kufanya
and do what you need to do and make an effort. Go to look for a job.
na weka jitihada, nenda katafute kazi,
Try, attempt things until you get the right moment,
jaribu, fanya vitu ili pato mpaka ufikie kile unachotaka, mpaka upate kile unachokitaka.
until you get what you want. Did you understand that?
Umeelewa vizuri?
I'm sure you understood.
Naamini umeelewa.
Now let us take a short break.
Tuchukue break fupi,
When we come back, let's pray for the workers.
tutakaporudi tuombee wafanyakazi.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
We are back now with a moment of prayer.
Tumerudi tena na wakati wa maombi.
Close your eyes.
Funga macho yako.
My God, in the name of Jesus Christ, we pray for your people, my Lord, who supposedly they have been waiting for the right moment for them to look for a job, for them to start a business, for them to do something. But we have learned today, my Lord, that the right moment comes from our efforts. When we make an effort, when we try, when we attempt things, when we make an effort, finally, the moment of success come, the moment of prosperity come, the moment to start a business come. My God, we ask you that you may rebuke all the evil spirits from the ways of your people, wherever they will be going from here to their job, to their business, my God. And those who are going to look for a job, we ask you that you may help them to conquer it. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray for all the workers, my Lord. It doesn't matter where they are, every corner of this world where they are watching us from, let this blessing extend to them. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray for the water they are holding in their hands. When they drink from it, let them receive your strength and your guidance. In Jesus' name, amen.
Drink your water right now.
Kunywa maji yako sasa hivi.
Receive the strength of God.
Pokea nguvu ya Mungu.
Receive the guidance of God.
Pokea mwongozo wa Mungu.
As you go to make your effort,
Kama anavyoenda kuweka jitihada yako,
God will make you to catch and find what you want.
Mungu atafanya uweze kupata na kuteka kile unachokitaka.
May God bless you. We are going to be back tomorrow with another episode.
Mungu akubariki. Tukutane tena kwenye kipande kingine cha maombi ya wafanyakazi.
Bye bye.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.